Chagua jembe, huyo si mkulima. Siyo kazi rahisi kwa mwanamke kuimudu. Ni kazi ngumu inayohitaji ujasiri wa mtu kutumia muda mwingi akiwa kwenye jua na moto mkali, moshi wenye kupenya kwenye mapafu na harufu kali ipenyayo kwenye pua. Yote hayo Jesca anayavumilia na maisha yanaendelea. Huyu si msichana aliyekwama au kufeli kimaisha. Hapana, ni msomi wa mwaka wa pili wa masuala ya ustawi wa jamii na mjasiriamali aliyeamua kujikita kwenye utengenezaji wa vyakula vya wanyama kama vile mbwa na nguruwe vitokanavyo na masalia ya ngozi mbichi za ng'ombe na mbuzi huko nyumbani kwao Vingunguti jijini Dar es Salaam, kazi ambayo amerithi toka kwa mama yake.
Ngozi hizi zinatumika kwa ajili ya vyakula vya wanyama kama mbwa, nguruwe na samaki. Zinapoelekea sokoni zinaenda kusagwa. Zikishasagwa ndio zinatumika kwa mbwa na samaki. Lakini kwenye nguruwe ni hivyo hivyo tu, nikiziandaa, nikizichoma, nikizikatakata, naziingiza jikoni, nazichemsha, zikishalainika nawapa nguruwe wanakula.
Ni kazi anayoringia ambayo humwezesha kuendesha maisha yake ya chuo, kutoa ajira kwa wengine pamoja na kusaidia familia yake. Kwake na familia, kazi hii ndio kila kitu na impayo kipato kizuri cha kujidai.
Kazi hii imekuwa na msaada mkubwa kwa upande wangu. Inanisaidia kwenye masuala ya shule, inanisaidia kwenye mahitaji mbalimbali, mahitaji madogo madogo, hata kwa familia napo pia kwa ujumla.
Licha ya umuhimu wake, zipo pia changamoto wanazokutana nazo na mbaya zaidi zinazoweza athiri afya zao. Hii hutokana na zana duni kwenye kazi yake. Abdul Karim Said ni mmoja wa wasaidizi muhimu kwa Jesca.
Changamoto zipo nyingi changamoto, hasa kama unavyoona moto ni mkali, unavyoona moshi unakuja unatuasiri kwenye mapafu, kuna kuungua hapo hapo, lakini pia inakuwa ni moja kati ya changamoto ya biashara, kwa sababu hamna biashara kosa changamoto.
Wakati vyuo vya elimu ya juu vikiongezeka Tanzania, ni wazi kwamba wasomi ni wengi. Kwa wale ambao wapo vyuoni au wamesoma lakini bado wameganda mtaani kusubiri kuajiriwa, Jesca ana ushauri huu kwao.
Ninawashauri vijana wenzangu kwamba kusoma kupo na kujiajiri kupo. Usitegemee ajira za serikalini. Serikali nayo ina majukumu mengi, ina watu wengi, wasomi ni wengi, lakini kujiajiri ni kitu muhimu sana. Ukijishughulisha na ujasiriamali unakupatia pesa na inakufikishia malengo yako kwa wakati.